Karibu katika chumba cha habari ni kupitisha magazetini katika magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Ni Mei Mosi, si ndio? Ni siku kuu ya wafanyakazi ulimwenguni, lakini Tanzania siku hii kubwa kabisa inaadhimishwa pale mkoani Singida ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko pale na atakwenda kuhutubia wafanyakazi mbalimbali ambao wametoka mikoa mbalimbali katika mkoa wa Singida wamekutana pale. Kwa hiyo mambo mengi makubwa yatakwenda kufanyika pale. Nami nikupitishe magazetini katika magazeti ya siku ya leo tuweze kutazama vichwa vya habari mengi ambayo yameandikwa. Hii ni Kunguge TV, karibu sana tuwatazame kwa pamoja magazeti ambayo yamenifikia katika chumba cha habari. Nikilitazama gazeti la Habari Leo kuna mengi ambayo yameandikwa, lakini taarifa ambayo imepewa ukubwa sana Ulega, kumradhi, taarifa ambayo imepewa ukubwa sana ni taarifa ambayo inahusisha watu ambao wana mahusiano, sawa? Lakini taarifa imeandika adaiwa kuua mpenzi wake akimdai shilingi 100,000. Adaiwa kuua mpenzi wake akimdai kiasi cha shilingi 100,000. Mapenzi yamefikia huko ndugu zangu. Gazeti hili ukurasa wa 20 utakwenda kusoma kile ambacho kimeandikwa na kuweza kudadavua kwa undani zaidi na kuweza kuona kile ambacho kimeandikwa hapo, chanzo cha kifo cha huyu ambaye amepoteza maisha. Lakini kikubwa ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano. Mahusiano yamefikia huko ndugu zangu, watu mpaka wanakopeshana. Sawa. Tukta ya sifu madai yao kutimizwa, yataja mambo ya kufanyia kazi lao CWT roho kwatu macho masikio kwa Rais Samia leo Mei Mosi pale Singida. Lakini taarifa nyingine, undani wa taarifa hii utapata katika ukurasa wa 20. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa kubwa hapa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, JWTZ yatangaza nafasi kuandikishwa jeshini. Sawa, eh? Lakini taarifa nyingine pia, hii taarifa JWTZ yatangaza nafasi kwa kuandikishwa jeshini utaipata katika nafasi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini taarifa nyingine yasema Ulega taka mikakati mitaji ya makandarasi wazawa, ukurasa wa 19. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa kubwa pia hapa, serikali yaja na sera ya taifa haki jinai, wakili mkuu aokoa bilioni 17, migogoro sugu 24,691 yapokelewa kampeni ya Samia. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo utakwenda kupata kile ambacho kimeandikwa. Naliweka kando gazeti la Habari Leo nalitazama kwa hivi sasa gazeti ambalo liko hapa pia, gazeti la Nipashe ambalo limepambwa na kichwa cha habari kikubwa kinasema Chadema kukimbilia mahakama kimataifa, madai ya wanachama wake kuzuiwa kwenda kufuatilia mwenendo wa kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu. Lakini chama nikinukuu kile ambacho amekizungumza John Mnyika, amesema kwamba chama tumewaelekeza mawakili wetu wachukue hatua za kisheria binafsi kama kiongozi ambaye aliongoza kazi hiyo. Sisi Chadema tunaamini ilikuwa ni haki na halali kwa wananchi, wanachama na viongozi kwenda mahakamani kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu. John Mnyika amezungumza hivyo. Taarifa nyingine katika ukurasa wa mbele imepewa ukubwa sana hapa, JWTZ yatangaza fursa kwa ajira kwa vijana, kipaumbele sekta afya. Sawa, eh? Katika habari picha inaonekana kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda anaonekana hapa, lakini taarifa imefafanuliwa kidogo, inasema jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya sekondari hadi elimu ya juu, huku 90% ya nafasi hizo ikiendelezwa ama ikielekezwa kwa wataalamu wa afya kutoka kada mbalimbali. Ukurasa wa pili utapata undani na kusoma kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa nafasi pia katika kurasa ya mbele ya gazeti la Nipashe, hospitali yapewa siku 30 usuluhishi madai ya kukata mguu mtoto kwa uzembe. Ni moja kati ya taarifa pia ambayo imeandikwa hapa, hospitali yapewa siku 30 usuluhishi madai ya kukata mguu mtoto kwa uzembe. Sawa, eh? Lakini janga la michezo ya kubahatisha vyashtua serikali, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia utapata taarifa ambayo inaonyeshwa pia hapa ama utakwenda kuitazama katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ridhiwan aipongeza NSSF kuwafikia wanachama katika ukurasa Wa 18. Naliweka kando pia gazeti la Nipashe, nalitazama gazeti la Majira ambalo limeandika mengi pia, lakini taarifa ambayo imepewa ukubwa, Mrema asema hakuna kikao kilichoamua kuzuia uchaguzi. Ataka mwenye ushahidi wa vikao hivyo haweke hadharani. Asisitiza uanikwe dunia ijue. Ukurasa wa 4 umeandikwa hiki ambacho nimekizungumza hapo, ambacho nimekizungumza Mrema. Lakini katika habari picha pia hapa anaonekana naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko katikati akizindua mkakati wa muda mrefu wa shirika la maendeleo ya petrol Tanzania TPDC, mkakati ambao utaisaidia nchi kutumia kikamilifu rasilimali za mafuta na gesi zilizopo. Lakini kushoto kwake ni waziri wa maji, nishati na madini katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Shabib Kaduara, na kulia kwake yupo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TPDC Balozi Ombeni Sefue. Wa kwanza kulia ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary. Sasa nalikamata gazeti la Mwananchi, gazeti pendwa kabisa Mwananchi. Taarifa ambayo imepewa ukubwa pia, Chadema ya komaa na Muliro mageuzi. Sawa Chadema ya komaa na Muliro mageuzi, yamtaka kuwajibika madai ya makada wake kupigwa na kujeruhiwa, wamgusa IGP Wambura, ikimtaka aachie ngazi. Muliro ajibu mapigo, hawataka kutopiga kelele pembeni. No reforms yapiga hodi kanda ya Victoria Serengeti. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 4. Utakwenda kusoma kile ambacho kimeandikwa. Mei Mosi leo wanaonekana pia hapa baadhi ya wafanyakazi, lakini matarajio ya wafanyakazi kwa Samia, utakwenda kusoma undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini mengineo mengi ambayo yameandikwa hapa, kiini wasomi kujiweka kando mijadala kitaifa, utakwenda kupata taarifa hii katika ukurasa wa 7. Lakini talaka, shisha na kubeti bado janga kibano chaja. Sawa talaka, shisha na kubeti bado janga kibano chaja. Ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele pia. Takwimu za wanandoa kupeana taraka zinashtua, huku wimbi la vijana kuvuta shisha na watoto kujiingiza kwenye michezo ya kubahatisha wangali wadogo ni janga kubwa kwa sasa nchini. Ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi limekwenda kuandika hii.